Yes, hello my people, fans of Mostig TV. Tumekutana tena leo na Mostig, kijana wetu barubaru. Mostig, how are you?
Yes. I'm fine, sir.
Yeah.
High five.
Hi, haijaingia.
As usual. Ta.
Ah, T.
Yes. High five tena.
Yes. Ah, hapo kumbe huwa unisengenyi, si ndio?
Ta. As usual. Exactly.
Yeah, yes.
Mimi masengenyo sikuangi.
Okay.
Mimi vitu kaa hizo.
Yeah.
Mimi vitu kama masengenyo.
Yeah.
Mimi vitu kaa hizo siwezi. Siwezi shughulika nazo.
Okay. Yes.
Yes.
Yeah, okay. Sasa kama kawaida, unajua tunapenda maombi yako sana.
Okay.
So ukitufungulia kwa maombi, pia mafanzi watashukuru kwa maombi yako.
Nafurahia, asante. Kama kawaida lazima nipige maombi ili unajua mipango za watu zifunguliwe.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Yes.
Yeah.
Sasa tufunge macho na tuende mbele za Mungu, si ndio?
Yeah. Yes. Okay.
Yes. Okay.
Mm.
Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo.
Yes. Yes.
Yes Baba, ona huyu kijana anajua tu ukweli.
Yes. Yes.
Baba yake amevuka manyoka na manyoka makope kwa chungu, lakini huyu kijana atakangi kumwambia ukweli.
Yes. Yes.
Baba, sambaratisha viungo vyao, sambaratisha viungo vyao, sambaratisha viungo vyao.
Sambaratisha. Sambaratisha.
Yes Baba, sasa hata tunapofungua mkutano huu tunaongea, niko na mwenzangu hapa Baba, ukambariki Jehova, ukabariki Masia, ukabariki Baba hata mipango zetu zote Baba, hata wale wote wanashare hii video yangu, mafans wa Mostig TV Baba, ukawabariki, ukawafungulia njia chochote wanahitaji, ukawafungulia Masia.
Sambaratisha baba. Yes. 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 Bariki Yesu. Bariki Yesu. Bariki Baba. Yes. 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 Ndio Baba.
Wewe ni Mungu tunajua wa kupeana, wewe ni mshindi, wewe wa vyote Baba, wachawi wote, waganga wote Baba, sambaratisha mambo yao, sambaratisha Jehova, sambaratisha.
Ndio Baba. Yes. Yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Sambaratisha. Sambaratisha. Sambaratisha.
Asante Jehova, asante mchana huu, ukuwe nasi tunapoanza na hata tunapomaliza, tumalize na wewe.
Yes. Asante Yesu. Ndio Baba.
Asante maana utatenda.
Asante Yesu.
Machache nimeomba na kuamini.
Amen.
Thank you Jesus.
Yes.
Yes.
Nakaribisha sana siku ya leo na tumefurahia tena sana kukutana na wewe.
Asante. Thank you. Thank you.
Tunajua ukikuwa hapo tutakula vizuri sana.
Thank you so much. Unaelewa tu mimi.
Yeah, lazima tukule vizuri.
Yeah, as usual.
Hata mimi siku yenye huwa nakuja huwa nanona. Ha?
Kaka waita John Mostig.
Yeah. Yes. Yeah. Yes, Mostig.
Yes.
Tunaanza na introduction leo.
Okay.
Introduction yetu ni leo ya kwamba kuna watu wengine mostly wao wanakuwa na madharau.
Yeah.
Madharau. Unaweza pita mahali unaona mtu anakufanyia madharau.
Yes. Yes.
Sasa huwa unadili na hao watu aje kivipi?
Oh, si unaelewa ndugu yangu, madharau.
Yeah. Yeah. Yes.
Madharau ni kitu mzuri sana ambayo kuna wale wanaipenda.
Yeah. Yeah.
Unajua kama wanapenda hiyo mambo na madharau, una deal nao diligently.
Yes. Yeah. Yes.
Sema diligently.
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 Yes.
Yani vile wamekuchukulia wachukue hivyo hivyo.
Yeah. Mm. Oh.
Yes. Mtu kama umemsalimia kwa mfano, habari yako, haujibu, amenyamaza.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Amenyamaza. Yes.
Mtu kaa hiyo kesho ukikuja hata usimsalimie.
Yeah.
Unamsalimia nini?
Hawezi msalamia.
Yes. Una sasa umedeal naye makubwa sana ili yakuwe na funzo.
Hiyo ni madharau makubwa sana. Ai, ah. Yes.
Yes, sasa mimi kwa mfano mimi kama John Mostig, mtu wa madharau sio mbaya, lakini nadili tu na yeye hivyo hivyo vile amenichukua, hivyo hivyo tu ndio pia mimi nitamchukua.
Yeah. Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Yeah.
Yes.
Okay. Alafu kuna wengine pia wa wivu.
Yes, kwa wivu.
Una wivu wivu, unapita mahali, yaani mtu hakutakii ufanye mambo mema.
Yes. Oh. Oh.
Sasa wewe nao una deal nao aje?
Exactly. Mtu wa wivu.
Mm.
Mtu wa wivu yeye, yani usishughulike na yeye.
Mm. Mm.
Kwa mfano, mtu ako na wivu.
Yeah. Yeah.
Mtu mwenye ako na wivu ni the same na mchawi.
Yeah. Oh.
Yani kuna siku tuliongea mchawi mrogi.
Yeah.
Yes, mtu wa wivu hakutaki uendelee.
Mm. Yeah.
Sasa yeye hakuna haja vile utadili na yeye.
Mm. Yes.
Unaona?
Yeah.
Hakuna haja ati utadili na yeye na hakusaidii.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa inabidi
Yeah.
mwache hivyo na usipambane na yeye.
Mm.
Na kama ni mchawi Pia usipambane na yeye, peleke mbele za Mungu.
Yeah. Mm. Yeah.
Si unaona tunapiga maombi, ndugu yangu, Si unaona tunapiga maombi.
Si ndio? Yes. Yeah.
Hizi maombi sio za bure.
Yeah.
Hizi maombi hatufanyi tu kubahatisha.
Mungu atatenda.
Mungu atatenda.
Atatenda mwenyewe.
Yes, hata
Ha. Ai, watu wawivu mnakuwa na roho mbaya.
Yes.
Unajua hao ni mimi na most naona wanataka mkuwe level moja, ha?
Yes.
Hata wanataka wakuroge wewe urudi chini au wapande nini wapande juu.
Kabisa exactly.
Ha.
Sasa hiyo kitu cha kwanza, ukitaka kudeal na mtu wa wivu hivyo hivyo, maombi mpeleke mbele za Mungu, usishughulike na yeye, na juu huyo mtu haezitaka kukusaidia.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Haezitaka, na hata usaidizi
Mm. Yeah.
wake sio wa baraka.
Yeah.
Yes, hakuna haja. Mtu ati anakusaidia na uko kumbe anataka kumaliza.
Yes.
Heri hata aache kukusaidia. Sasa hiyo usaidizi wako ni heri hata ukatae.
Yeah. Eh, ukatae tu.
Yes, kataa usaidizi.
Yeah.
Yes.
Ai. Yes. Halafu kuna wengine wanakaanga vikundi, wanasengenya wengine.
Yeah. Exactly.
Mtu badala ya kuja kuambia ukweli, unaona wanaenda kwa vikundi wanaanza kukusengenya, huyu Mostig wao anajifanya, sijui anafanya nini, na hao nao ukiona unaweza deal nao aje?
Yes. Yes. Yeah. Yes. Oh, watu wa masengenyo.
Yeah.
Watu wa masengenyo ni wale wanaweza kuharibia mambo mengi sana.
Yes. Yeah.
Kwa sababu kitu cha kwanza wanaweza vunja nyumba yako.
Mm. Yes.
Mahusiano yako wanavunja.
Yeah.
Lakini ile kitu iko, ile unapanda ni hicho hicho ndio utavuna.
Mm. Mm. Utavuna tu. Yes.
Sasa mtu wa masengenyo, wewe ile kitu iko,
Yeah. Yeah.
usiende kupambana na yeye.
Yes.
Mwache ulimwengu ipambane na yeye.
Yeah.
Kwa sababu si nimekuambia chenye unapanda ndicho utavuna.
Yeah. Yes. Na hata huwa wanasema asiyefunzwa na mamaye, ah, ulimwengu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu ni sisi.
Ulimwengu sasa anakutana na mtu kama nani?
Eh, kama sisi.
Kama sisi Mostig, unakutana Mostig.
Sisi ndio ulimwengu. Mostig ndio ulimwengu. Hao ndio ulimwengu.
Unakutana na ndugu yangu anaitwa hapa Simon. Usiseme hivyo.
Yeah, sisi ndio ulimwengu.
Hii ni ulimwengu.
Yeah.
Yes, unafunzwa.
Eh, sawa sawa.
Sasa unaona Simon, hata mimi nafurahia ndugu yangu, mmenifunza.
Mm. Yeah. Mm.
Si ni nyinyi tu.
Yeah. Sisi ndio tumekufunza.
Mimi nasoma tu kwa wewe.
Eh.
Yes, huku upande wa Vietnam.
Mm. Yeah.
Nimefurahia sana hii mafunzo yenu.
Mm.
Kwanza wewe imenifunza yani sasa mambo iko sawa.
Vietnam ime yeah. Yes. Yeah.
Sasa tunaenda line moja mosmos.
Yes. Yeah.
Yes.
Vietnam imekufurahisha?
As usual, Vietnam imenifurahisha moja kwa moja.
Yeah. Yes.
Yes, sio hakuna mambo mingi, vitu mingi.
Yeah. Mm.
Yes.
Eh, hata watu walikuwa wanasema kuna vita sijui nini, lakini umeona venye kuna usalama.
Yes. Iko na kuna usalama, security tight.
Security iko tight. Huh? Yeah.
Yes, security tight.
Yes.
Hiyo ni kitu poa na tunasema ni asanteni sana kwa mafans wetu wa Mostig TV na mkazidi ku subscribe, like, comment.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Na mcomment, mshare. Sisi tunawapenda mafans.
Yes. Yes.
Mkuwe na hiyo roho, muendelee kusapotiana, mkisupport pia huko nje sisi tunawafanya aje, tunawasupport.
Yes. Yes.
Yes, welcome.
Thank you so much and God bless you.
Yeah.